Uchaguzi ujao utafanyika tarehe 8 mwezi wa Agosti bila kuahirishwa. Ni maneno ya chama cha Jubilee ambacho sasa kimeikosoa tume ya IEBC na vilevile mahakama nchini kwa kukosa uhuru katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Loise Wangui ana mengi zaidi.
Ziara ya rais na naibu wake Baringo iling'oa nanga eneo la Kabartonjo. Rais na naibu wake walitoa msimamo wa chama cha Jubilee kuhusiana na uchaguzi ujao.
Every single individual in Kenya, including the judges, including the IEBC and the opposition, there is nobody who has not been aware that the election shall be on the 8th of August 2017. And I am saying, Kenyans are ready for that date. You change and mess with that date, we will not accept you denying the people of Kenya their constitutional rights to elect their leaders.
We will not accept the kind of games we are seeing being played by the people who are not ready for elections on the 8th of August.
Hapa rais na naibu wake walitoa tahadhari kwa tume ya IEBC na vilevile kwa jaji mkuu David Maraga kwa kile wanachosema ni kukosa uwajibikaji katika kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa njia huru na haki.
Mimi nataka niwaambie wenye koti, tumewaheshimu, lakini msifikirie heshima ni uoga. Sasa naanza kuchokeshwa na watu wengine, na ni labda wanaona ya kwamba tunawaogopa. Mimi siogopi mtu.
The Chief Justice wants to tell us he has already determined all these cases that are in court, and therefore IEBC should not print ballot papers. Is Justice Maraga ready for elections on the 8th of August, or he is part of the games now being played?
He has to make a decision if he wants to run the country as the president of Kenya, akuja aombe kura. He should not run the functions of the president or executive from the bench of judiciary.
Mbali na hayo, masuala yanayowahusu wenyeji wa kaunti hii kama vile ukosefu wa usalama yalizungumziwa.
Twasimama leo tukiwa tu ni jana ambapo tuliwachwa na ndugu yetu Jemedari Nkaissery, na twamuomba Mwenyezi Mungu amuweke pahali pema, si ni kweli? Lakini nikiwa hapa pia nataka niwahakikishie wenzangu wa Baringo na nihakikishie Wakenya kwa jumla ya kwamba hata tukiomboleza ndugu yetu, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba usalama wa Baringo County na kwa Kenya kwa jumla utaendelea.
Ingawa ziara ya rais na naibu wake hapa ilitazamiwa kwa pakubwa kuwa watatumia nafasi hiyo kuweza kukipigia debe chama cha Jubilee, wawili hao walionekana kuegemea upande tofauti kabisa na kutumia siku ya leo kutoa maoni yao kuhusiana na tume ya IEBC na vilevile mahakama za hapa nchini. Loise Wangui, NTV, katika kaunti ya Baringo.